Vita vikali vilivyozuka baina ya maafisa wa usalama na wanamgambo wa Al-Shabab katika eneo la Pandanguo magharibi mwa kaunti ya Lamu vinaripotiwa kuanza alfajiri. Wanamgambo hao wapatao 150 walipovamia duka la dawa na kuiba chote kilichokuwemo. Baada ya hapo walilipua mnara wa mawasiliano kabla ya kugeukia kituo cha polisi cha Pandanguo chenye maafisa 29. Walitoweka na gari la polisi aina ya Land Cruiser baada ya kusomba ghala la chakula kilichokuwa kinatumika na maafisa hao. Vita vikali vikazuka baina yao na maafisa hao. Maafisa watatu na wanamgambo wawili wa Al-Shabab wakapoteza maisha yao huku maafisa wengine 7 wakisalia na majeraha. Kulingana na duru za kuaminika, huenda wanamgambo zaidi wa Al-Shabab walifariki, kwani wanakisiwa kuwabeba majeruhi wao katika vita hivyo vilivyochukua sehemu kubwa ya mchana wa leo.
Is yes, the police station was attacked early morning. Reinforcements were sent in, and there is engagement as we speak right now.
Ni shambulizi linaloacha maswali mengi bila majibu kuhusiana na uzani wa operesheni inayoendelea katika eneo hilo kwa jina Linda Boni. Iweje wanamgambo 150 wanaotoka Somalia wataingia humu nchini bila ya kuonekana na shambulizi hilo kuweza kutibuliwa? Na je, wanatumia mawakala humu nchini kupanga na kutekeleza mauaji hayo?
No, it has not gotten out of hand. And that's why we are saying we need the support of everyone, and we need people to talk about things in a responsible manner.
Licha ya hali kuzidi kuwa tete katika kaunti ya Lamu na mpaka mzima wa Kenya na Somalia, Inspekta Jenerali wa polisi anazidi kushikilia kwamba bado maji hayajazidi unga. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.